Nimeona hii ni maajabu, hii ni maajabu.
Meza.
Lakini wa dunia imeisha. Wale wasichana wanakimbilianga kuona mtu mwenye na Prado kubwa na mguu kubwa kubwa kama mguu ya trakta. Umeona gari imeandikwa Land Cruiser. Eh?
Meza huko nitakupiga wewe, meza.
Upande ingine imeandikwa
Meza.
Toyota Prado. Pata zingine zimeandikwa yani na majina makubwa Land Ranger, Land Ranger. TX V8.
Lazima nitakutandika.
Mtu anakupeleka kwa gorofa, hii ni gorofa yangu. Alafu nyinyi kweni careful sana na hawa wako na kanisa yao kivyao. Ukisikia mtu ameenda akafungua kanisa yake ni yeye, mimi ni kanisa yangu. Be very careful with such kind of person. Mimi ndio maana nimezoea SDA na Catholic. Catholic, SDA. Only two churches. I only know two churches. Two churches. I'm not going against your church, but I'm talking the reality. I'm speaking the reality. Hawa unaonanga kidogo kidogo kamefungua kanisa yake, sijui Pentecost, sijui Kiango, sijui nini, sijui I don't know.
Kula hapa sija kushikana mkono.
Si imefungua sijui New Life, sijui God with Us, sijui I don't know what. Be careful with this. Jesus is the winner. Unaona mtu ameandika kanisa yake Jesus is the winner, kumbe ni ya devils. Sijui ma Winners Chapel, sijui nini. Mimi vitu kama hizo I don't trust. Sana sana ukipata kanisa ambayo kuna watu wengi zaidi, kuwa makini kabisa. I only know two churches. Sana kwa Biblia, you only have two churches kwa Biblia. Sasa hii maneno imechemuka, mambo inazidi kuchemuka. Hata kwa Biblia, the book of Ngeche inaitwa Proverbs. Proverbs inasema zile vitu umepata na njia ina haistahili zitaisha chwa, zitaisha zote chwa. Sasa ni ile mira Riaga alivunja ndio imepoteza hizi mali ama ni nini? Maybe. Unajua kama kuna mali mingi na upate zimepotea once, umepata unajipata tu uko zero once. Unakuwa mwenda wazimu life, unakuwa. Na sasa bado niko kwa hawa wasichana ambao wana fall na magari, una fall na pesa, una fall na nyumba ya mtu. Mtu amekupeleka kwa nyumba yake siku ya kwanza, umepata amepanga nyumba, oh, huyu jamaa anaishi vizuri. Beto uende kwa nyumba ya mtu pata ana lolote. Anza na huyo. Sijasema date poor people, but be very careful na hawa unawapata tayari wako na mali. Be very careful. Yes. Hiyo ni ukweli. Sasa inawezekanaje? Na vile vile nilisema ile wakati inawezekanaje? Siku moja continue, continue. Continue. Tafuteni wale wako na mali, wale wako na mali kubwa, mali mingi mingi na ujue amepata aje. Mtajua hamjui. I fear beautiful ladies kuanzia leo. Yaani unazaa lizard. Una hata siku za unatapika. Unatapika lizard.
Tulia wewe. Tulia nitakutandika wewe.
How can you tapika lizard? Guy, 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 guy. Unaona hizo mali unasema uregeshi. Hizo mali hizo wewe Natasha wewe. Sijui wewe ni kabila gani wewe Natasha wewe. Hizo mali unasema uregeshi bado zitakupea shida na zitapotea. Ringa Riaga, poteza hizo mali zote. Huyu msichana aanze from zero.
Maliza, maliza.
Ajue ya kwamba mali ambayo inatoka kwa setani sio nzuri. Hizo mali zitapotea. Si umesema unarudi shule?
My friend, lazima uanze from scratch.
Chukua kile kangaroo katika hii meza.
Anza from scratch. And it's going to be a very nice lesson to you
Safisha hapo.
that
Unampatia nani?
never fall with someone mwenye umejua, mwenye umepata kuna mali mingi, hujua amepata aje.
Safisha hapo mwanangu.
Hata wao wafanya kazi kwa government au politicians, be very careful with them. Hujua wanapata pesa aje.
Lete hapo.
Dunia ni dunia ya shetani. Kama uzirudi kwa Mungu mapema, hiyo hiyo kwisha. Wewe kwisha. Lakini wewe jamaa, wewe unajiita Riaga, umesaidia huyo jamaa, umesaidia huyo mama kabisa. Continue helping those people na tujue wakina nani na nani
Shika.
wako na biashara kama haya.
Kaweke kule.
So we msichana umetapika lizard, chukua mtoto yako pelekee wazazi nyumbani.
Chukua ile pale kwa meza haraka.
Yeah, everything najua itakuwa sawa. Continue subscribing my YouTube channel, tufikishe 2000.